Watu wa Mungu popote mnaponisikiliza ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliyaye anatokea tena nyikani. Anakuja kukwambia tena, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu mpendwa, popote unaponisikiliza ulimwenguni nzima, tengenezeni njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana. Mpendwa, kila siku ni kutengeneza njia ya Bwana. Kila siku ni kuungama makosa yako na kuyatubu na kuziacha. Kila siku ni kudumu kutenda mema na kujitenga na uovu. Kila siku usichotaka kutendewa usiwatendee wengine, mpendwa. Kila siku mpendwa ni kuangalia maisha yako. Maisha yangu kweli yanampendeza Mungu? Ama tabia yangu mimi kweli inampendeza Mungu? Ama huyu Yesu akija leo mimi nitaenda? Ndugu yangu, usingoe wakukumbushe, usingoje wakuhubirie. Wewe peke ujikumbushe, nafsi yako ijirudie, ijiulize, mimi kweli kwa tabia yangu, kwa mwenendo wangu, kwa hali yangu yote ya maisha, kwa muonekano wangu, kwa jinsi ninavyoishi, kweli mimi mbingu nitaingia? Kweli Yesu akija muda wote, kwa kuwa anasema atakuja kama mwizi, muda wote akija mimi nitaenda, nitamulaki Mungu, nitamuona Mungu, mbingu nitaingia? Mpendwa ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, popote unapolisikiliza ulimwenguni nzima, jua ya kwamba maisha yote unayoyaishi hapa duniani ya wokovu, bila kuwa na uhakika ya kwamba Yesu akija nitaenda, ndugu yangu, utakuwa uko umepoteza muda. Kwa kuwa yote unayoyafanya hapa duniani, acha uyafanye kwa utukufu wa Mungu. Huyu Mungu wa mbinguni aonekane katika mambo yote utakayoyafanya, kwa maamuzi, kwa tabia, kwa matendo, kwa mwonekano, kwa kufikiria, kwa hasira yako yote. Acha huyu Yesu aonekane. Acha huyu Mungu ashuhudiwe. Ndugu yangu mpendwa, jua ya kwamba maisha yote utakayoyaishi hapa duniani, mazuri yote utakayoyafanya hapa duniani, ndiyo itakushuhudia ya kwamba mimi siku huyu Mungu akija, siku Yesu akija, na mimi nitamlaki. Usiishi katika maovu, usiishi tu katika mabaya, kutakia wengine mabaya, kuumiza wengine, kusumbua wengine, kutesa wengine. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, hii muda tuko haiko muda wa kung'ang'ania kwenye dhambi, haiko muda wa kung'ang'ania kwenye ubaya, kwenye maovu, haiko muda wa kuikaa tu wewe uko unafikiria tu wengine mabaya, uko na wazia tu ufaizie wengine mabaya, uko na wazia tu utendee wengine mabaya, uko na waza tu uumize wengine. Sio wakati huu mpendwa, sio wakati ndugu yangu. Jua ya kwamba muda wote unapokuwa hapa duniani, Yesu huyu Mungu amekupatia hiyo muda, ni muda maalum yako, ni muda makiko special kwako wewe uishi katika mapenzi ya Mungu, umshuhudie huyu Mungu, umtangaze huyu Mungu, na Mungu ashuhudiwe ndani mwako, ashuhudiwe maishani mwako, kwa tabia yako, kwa matendo yako, kwa mwenendo wako, kwa hali yako yote ya maisha, ili siku moja upate kumaliza mwisho wako mzuri mpendwa. Siku moja upate kumaliza mwisho wako mpendwa. Ndugu yangu, ili siku moja upate kumaliza mwisho wako mzuri. Ndugu yangu, acha maisha maovu, acha maisha mabaya, acha maisha ya kuumiza wengine, ya kutakia wengine mabaya, kutesa wengine, kusumbua wengine, kuona wengine hawafai. Ndugu yangu, dunia hii tunaishi, siku moja tutaiacha. Siku moja tutaiacha. Unaishi duniani, unafanya vyote unayotaka kufanya, kutesa, kuumiza wengine. Ndiyo, ni muda huyu, kwa juu kila kitu na wakati wake. Lakini kuna siku, kuna siku ndugu yangu, utakuja kujutia yale uliyoyafanya. Maandiko yanatushauri tudumu kutenda mema, tudumu kutenda haki, tumtafute huyu Mungu bado hangali anaonekana. Kuonekana kwa huyu Mungu ni nini? Bado ngaliki hai, kwa kuwa Ukisha kufa yako imeisha. Hakuna sala eti tutakuombea, eti tutakuombea msamaha, eti tutamwambia Mungu mkumbuke huyo mtu. Ndugu yangu, yale maombi yote ya wale wachungaji ama watu wanajiita watumishi wa Mungu wanaoombea wafu, wanaoikaa eti twende tuombee wafu, ame tumwombee msamaha, eti tuambie Mungu amkumbuke, Mungu amweke mahali pema. Kama njoo ishaka kuwa njoo tabia wanadamu, eti Mungu amweke mahali pema. Ndugu yangu, ile maombi yako jua Mungu ayasikie. Ni kama wewe njoo Mungu utamweka mahali pema sawa, lakini huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elia, Mungu wa Danieli, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwa hiyo maombi yako Mungu hayupo na hatasikia, na hatasikia milele. Ombea mtu, mwambie mtu bado iko hai. Ndugu, haya maisha unayoyaishi hayampendezi Mungu. Haya maisha ndugu yangu, siku moja utajutia haya maisha. Haya maisha yatakupeleka katika hukumu wa milele. Acha njia zako, acha haya maisha, muone Mungu, tenda mema, ishi na wanadamu mzuri, usiwaumize wengine, usiwatakie wengine mabaya, usiwasumbue wengine, usiwaue wengine, usiibe cha mtu, usiishi maisha ya uzinifu, maisha ya uchawi, ya ulozi, maisha ya mabaya. Acha mpendwa, mwambie mtu bado iko hai, mwambie bado iko hai, lakini akisha kufa pale inakuwa ni bure, inakuwa ni bure. Yale aliyoyafanya hapa duniani ndio yatakayomtangulia. Kama alifanya mema, mema yatamtangulia. Kama alifanya mabaya, mabaya yatamtangulia. Ndugu yangu, nakuja kukwambia wewe, kukuhubiria wewe uliye hai, wewe unayenisikia, wewe Mungu anakupatia neema ya kuona tena hii siku, ya kuwa tena, ya kupumua. Ndugu yangu, popote unaponisikiliza mpendwa, acha maisha ya dhambi, acha maisha mabaya, acha maisha mabaya. Dumu kutenda mema, tenda haki mpendwa, tenda mema mpendwa, usiwatakie wengine mabaya, usiwaumize wengine, ama usiwasumbue wengine, ama usitakie wengine wateseke. Ndugu yangu, tenda mema. Baba yangu, tenda mema. Mama yangu, tenda mema. Kijana, tenda mema. Dada, tenda mema. Watoto, tendeni mema, tendeni mema, ili siku moja tumuone Mungu, siku moja tumalize mwisho mzuri. Ndugu yangu, hii ni habari ya Yesu, ya Martha na Yesu wakati Lazaro alikuwa amekufa. Ndugu yangu, leo uko hai, jua kesho dunia hii utaiacha, na wewe utaitwa marehemu, kesho utaitwa marehemu. Lakini muda huyu ukingaliki na hii pumzi mpendwa, ukingaliki hai, ni muda mzuri sana wa kutengeneza njia zako, wa kuacha tabia zako zibaya, matendo yako yote mabaya. Acha huyu Yesu ashuhudiwe ndani mwako kwa tabia, kwa matendo, kwa mwonekano, kwa hali yako yote ya maisha, kwa maamuzi yako yote. Huyu Yesu ashuhudiwe, huyu Yesu ashuhudiwe. Kama vile huyu Yesu alisema, ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ndugu yangu, hii ni sala kubwa sana. Ukitafakari na ukimwita Roho wa Mungu akutafsiria hii sala, utaona ya kwamba maisha yako yote yote utakayoyafanya hapa duniani, maamuzi yako yote, mipango yako yote, kuishi kwako kote, huyu Yesu atukuzwe katika maisha yako yote utakayoyaishi na utakayoyafanya hapa duniani. Huyu Yesu aonekane, huyu Yesu atukuzwe, atukuzwe kwa mema, kwa mazuri. Ndugu yangu mpendwa, hii ni habari ya Martha na Yesu. Yesu aliposikia kwamba Lazaro amekufa, Yesu akatoka akaenda. Martha na Mariamu walikuwa wakiomboleza, wakimulilia ndugu yao Lazaro alikuwa amekufa. Wakati Martha akasikia taarifa ya kwamba Yesu amekuja, Martha akatoka akaenda kumlaki Yesu. Mariamu akabakia nyumbani na wengine waombolezaji walikuja kuomboleza. Ndugu yangu, ona sasa jinsi huyu Martha alimufikia Yesu.
Alipofika akakutana na Yesu, akamwambia Yesu, Bwana, najua ungelikuwepo ndugu yangu hangekufa. Yesu akamwambia ya kwamba hajakufa, hata hajakufa bali atafufuka, iko hai. Yesu, Martha akamjibia tena akamwambia, ndiyo, najua atafufuka siku ya ufufuo wa wafu, naye atafufuka. Yesu akamwambia Martha, jua mimi ndiye huyo ufufuo na uzima. Ndugu yangu, nakuja kukutangazia tena, sikia haya maneno, sikia hii mahojiano kati ya Yesu na Martha na majibu, ikufundishe kitu mpendwa. Yesu aliposikia rafiki yake Lazaro amekufa, alikuja, alisikitika sana, na ndio kipindi Yesu alilia. Ndugu yangu mpendwa, baba yangu uliyechagua njia ya wokovu au kuchagua pabaya, ulichagua vema na Mungu akubariki, lakini hiyo wokovu hauishi sawasawa na hiyo wokovu. Mpendwa, murudilie Mungu. Baba yangu murudilie Mungu. Kaka yangu murudilie Mungu. Dada yangu murudilie Mungu. Watu wa Mungu mumurudilie Mungu kwa tabia yenu, kwa matendo yenu, kwa mwonekano yenu, kwa maamuzi yenu, mumurudilie Mungu, ili huyu Mungu awe na shauku ya kuja wakati wa shida yako. Yesu aonekane wakati wa mauti yako. Yesu awe ameonekana wakati wa mauti yako. Yesu ajisifia kwamba, asikitike ya kwamba rafiki yangu ameniacha, rafiki yangu amekufa. Kama alivyosikitika wakati wa Lazaro, Yesu alisikitika, akamwambia rafiki, akasikitika, alisikia taarifa rafiki yake amekufa, alisikitika moyoni mwake. Sasa wewe mpendwa, mtu wa Mungu, kitu gani kenye huyu Yesu atasikitikia kwako? Maisha gani mazuri unaoyaishi ya huyu Yesu inamvutia kuwa Yesu asikitike siku ya huzuni yako ama siku ya tabu yako? Ni kitu gani utamkumbusha huyu Yesu ama kitamfanya huyu Yesu aingie kati ya shida yako? Mpendwa, jua tu maisha ya haki na maisha mema ndio inamfanya Yesu ashughulike na tatizo yako, aingie katika tatizo yako. Ni maisha mazuri, maisha mema yenye kumpendeza huyu Mungu na wanadamu hapa duniani, ndio itamfanya Yesu ashughulike na shida yako na tatizo yako. Lakini mpendwa, ukiishi maisha ya dhambi, maisha maovu, maisha mabaya, maisha ya kutesa wengine, ya kuumiza wengine, ya kusumbua wengine, ya kutakia wengine wateseke, wapate shida, Mungu hataingia kati tatizo yako. Utakuwa umejidanganya na umepoteza muda katika safari hii, kwa kuwa bila huyu Yesu kuingia kati ya tatizo yako ama Yesu kushughulika na tatizo yako, ndugu yangu, utakuwa umepoteza muda katika hii safari. Jua mwisho wako utakuwa ni mubaya tu, mwisho wako ni mubaya tu. Mpendwa, tengeneza maisha yako, tubu dhambi zako, acha matendo yako mabaya, acha njia zako ziovu, acha huyu Mungu ashuhudiwe kwenye maisha yako, kwenye tabia yako, kwenye matendo yako. Popote pale unapokuwepo, unapoenda, uwe porini, uwe popote, watu wakujue, Yesu ashuhudiwe, Yesu aonekane kwa tabia, kwa matendo na kwa mwonekano na kwa maamuzi. Yesu ashuhudiwe. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, ona jinsi Yesu alisikitika wakati Lazaro alipokufa. Martha kujua ya kwamba iko naongea na uzima. Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye uhai, Yesu ndiye maisha. Unapokuwa na Yesu wa kweli, unapokuwa na Yesu wa kweli, ndugu yangu, jua ya kwamba una uzima na una uhai na utaishi milele. Ndio Yesu ametuahidi tutaishi milele. Kwa yeyote amwaminie hatapotea, bali ataishi na atakuwa na uzima wa milele. Martha alimuona mtu wa kawaida, Alimwona mtu wa kawaida, lakini hakujua iko naongea na nani, bali Yesu alimjulisha na kujitambulisha kwake ya kwamba mimi Martha unayeniona hapa, mimi ndio ile uzima na mimi ndio ule ufufuo. Hakuna mwingine na hata kuwepo mwingine, ni mimi uzima na ni mimi ule ufufuo. Yaani ukimwamini Yesu, ukifanya mapenzi ya Mungu, ukisikia shauri zake na ukitii maagizo yake, jua ya kwamba Yesu hatakuwa pamoja nao. Ndugu yangu, wewe utaishi, utaishi, hautakufa. Wewe utaishi milele na huyu Bwana. Acha maisha ya dhambi, acha maisha maovu, acha maisha maovu. Ndugu yangu, tusome tusikie ya kwa hayo, tutasoma tu hiyo 25 na hadi 26. Tusome katika jina la Yesu. Yohana 11, ukitaka kuelewa mzuri anzia mstari wake wa kwanza, endelea hadi mwisho, utaelewa hii ni habari ya Yesu na Martha na wakati Lazaro alikuwa amekufa. Hapo Yesu alipoenda, Martha akamwambia okay, Mungu Yesu akamwambia mmemweka wapi? Yesu akamwambia njoo tukuoneshe. Walipomwambia Yesu njoo tukuoneshe, Yesu akasikitika sana. Na hapo njoo Yesu alilia kipindi cha kwanza. Yesu akalia. Yesu amelia, rafiki yake amekufa. Acha na wewe siku ya mauti yako Yesu alie, Yesu asikitike siku ya mauti yako. Ndugu yangu, kifo ni kwa wenye dhambi. Watu wa Mungu, tutakuwa tumelala, lakini tutafufuka milele. Tutaishi na Bwana, tutaishi na Bwana. Yesu anakufa, tutakufa, lakini tutaishi milele na Bwana. Ndugu yangu, tenda mema, ishi mema, acha maovu, acha mabaya. Mwili sikusumbue, ama dunia sikusumbue. Tamaa ya dunia, tamaa ya mwili, mambo ya dunia sikusumbue mpendo wangu. Mambo ya mwili sikusumbue dada yangu, baba yangu, kaka yangu. Popote unaponisikiliza, dunia isikusumbue. Mafanikio hii, maendeleo hii yasikupotezee muda. Kamata muda mwingi wa kumtafuta Yesu, wa kukaa na Yesu, wa kutenda mapenzi ya Mungu, ili huyu Mungu ashuhudiwe kwenye maisha yako mpendwa. Na hadi siku ya mauti yako, Yesu hasikitiki. Yesu asikitiki. Na Yesu haingie katika siku yako ya mauti, na ijulikane ya kwamba Yesu yuko pamoja, alikuwa pamoja na wewe, na wewe ulikuwa ulimtegemea Mungu siku zako za maisha yako mpendwa. Tusome ile mstari wake tu wa 25 hadi 26. Yesu akamwambia, mimi ndimi uwe ufufuo na uzima. Aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa hai. Unasikia Yesu anasema mimi ndimi, alimwambia Martha. Martha, kwa kuwa Yesu alimwambia ndugu yako yuko wapi? Akamwambia alikufa muda mrefu. Yesu ungilikuwa angekufa hivi na kwa siku ya nne amekufa na hawezi tena akakuwa hai, akaweza karudi. Yesu akamwambia Martha, mimi ndimi huyo ufufuo na uzima. Aniaminie mimi hata kufa, hata kufa, atakuwa hai, hata kufa atakuwa hai, atakuwa ameishi. Amwaminie Mungu huyu Yesu hata kufa atakuwa hai. Ndugu yangu, popote pale, jua Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Bila huyu Yesu hakuna uzima, hakuna maisha na hakuna uhai. Uhai ni kwa Yesu tu. Wewe umtegemee Yesu, umuone Yesu kwenye maisha yako, hata wale maisha yako, hata wale mwili wako, hata wale mawazo yako, hata wale tamaa zako zote, huyu Yesu atawale. Ndugu yangu, ili siku ile ukifa katika mwili huyu, utaishi na Bwana milele, utaishi milele ndugu yangu, na Mungu akubariki. Mstari wake wa 26 anasema, naye kila aishie na kuniamini mimi, naye kila aishie na kuniamini mimi hata kufa kabisa hata milele. Unasikia? Na Yesu anasema, Martha, yeyote ule aniaminie mimi kabisa, aniaminie mimi kabisa. Kumwamini yeye kabisa ni aje? Ni kuyafanya mapenzi yake, ni kuyashika maagizo yake, ni kutembea sawasawa na amri zake, ni kujitenga na uovu, kujitenga na ubaya, ni kuiga tabia ya Yesu.
Mambo Yesu aliyafanya hapa duniani, maisha Yesu aliyaishi hapa duniani, yote Yesu aliyafanya kuyaishi, ukimwamini yeye, ukimwamini yeye utazifanya na utazishika amri zake. Jo alisema ukiniamini mimi utazishika amri zangu na maagizo yangu utaishika. Naye anasema wowote aniaminie mimi, aniaminie mimi kabisa ataishi kabisa. Aniaminie mimi hata kufa kabisa, hata milele, hata kufa kabisa, hata milele. Yani utaishi. Swali nakuja kuuliza ndugu yangu, nakuja kuuliza mama yangu, kaka yangu, baba yangu, popote unaponisikiliza, matendo yako, tabia yako, mwenendo wako, hali yako yote ya maisha, maamuzi yako yote, je, inamtangaza huyu Yesu? Je, inamwamini Yesu? Je, inamwamini Yesu? Na ukijua ya kwamba matendo unayoyafanya, tabia unayoyafanya iko kinyume na huyu Yesu, ndugu yangu, acha muda, ungaliki na muda wa kutengeneza na Yesu, na huruma atakusamehe. Tengeneza, tubu dhambi zako, acha njia zako ziovu na uziungame milele, usirudie tena, na Yesu atakuwa pamoja na wewe. Na siku ya shida zako, ya tabu yako, Yesu ataonekana. Yesu ataonekana. Ingawaje wanadamu watakuchukia, wanadamu watakupiga mawe, watakusema kwa mabaya, lakini huyu Yesu atajitukuza siku ya shida yako na ataonekana mpendo. Amwaminie yeye hatapotea, bali ataishi milele. Jibu swali yangu na kia kujiuliza, je, unamwamini Yesu? Je, unasadiki hayo? Je, unasadiki haya maneno ya Yesu ni kweli? Kama ni kweli ndani ya maisha yako, Mungu akubariki. Na kama unaona haya maneno sio ya kweli, basi omba Roho Mtakatifu, omba neema ya Mungu ikujalie ili akufundishe na uone hii ukweli. Yesu ndiyo kweli, Yesu ndiyo amani, Yesu ndiyo kila kitu. Yesu ndiyo uzima, ndiyo uhai. Ndugu yangu unayemwamini Yesu, una uhai, una uzima ndani mwako. Na Mungu abariki popote mlipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.